Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika Maonesho ya Kimataifa ya Kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia. Na sasa nikualike moja kwa moja kwenye vipindi maalum vya maonyesho haya ya Nane Nane kwa mwaka huu. Tunaanzia hapa katika Wizara ya Fedha ambako tunatambua wazi wizara hii inasimamia taasisi, kampuni na mashirika mbalimbali yanayojitegemea yakitekeleza majukumu yao mbalimbali. Katika maonyesho haya wanatoa huduma gani, taarifa na elimu gani kwa mwananchi, hasa wawe unaishi katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini? Kwa kuanzia tu tuanze katika idara hii. Kama nilivyozungumza hapo awali, na idara yenyewe, naanza na idara hii. Idara hii ni idara ya usimamizi wa mali za serikali. Ina nini? Mojawapo ya jukumu la msingi kutoka katika idara hii ni usimamizi na utoaji wa leseni za uendeshaji wa minada. Mwenyeji wangu ni George Z. Kilo. Huyu ni msimamizi, ni afisa msimamizi wa mali za serikali. Je, mwaka huu katika maonyesho haya umejipangaje? Wana jambo gani la msingi hasa kwa wewe mkazi wa mikoa hii ya nyanda za juu kusini? Nifuate.
Kwanza kabisa napenda kuwakaribisha Watanzania wote katika maonyesho ya Nane Nane ambayo kitaifa yanafanyika katika mkoa wa Mbeya yenye kauli mbiu vijana, wanawake na msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula. Katika maonyesho haya tumewaletea huduma yetu ya utoaji wa leseni kwa njia ya mtandao. Tumeanzisha mfumo wetu ambao unaitwa GAMIS, ni mfumo rafiki kwa Watanzania. Mfumo wetu unamwezesha Mtanzania yoyote mwenye sifa kuweza kupata leseni yetu hii ya uendeshaji wa minada, ambapo ataenda katika website yetu ya Wizara ya Fedha ambayo ni www.wizarayafedha.com. Ataingia pale, atakuta kuna quick link ambayo ipo pale imeandikwa GAMIS, atafungua na kuweza kujisajili kwa kufuata taratibu ambazo zipo pale. Sifa ya mwombaji wa leseni, kwanza anatakiwa awe ana miaka 18, pili awe amejaza kikamilifu fomu yetu, ataipitisha kwa afisa katibu tawala wa eneo lake na kusainiwa pale na itagongwa muhuri. Pia awe na leseni ya biashara eneo lake husika, pia awe na tax clearance, awe na certificate of cooperation ambayo inatolewa na BRELA. Katika hivyo vyote ataviskani katika mfumo wa PDF, alafu ataviambatisha katika mfumo kwa kufuata maelekezo ambayo yako pale, jinsi gani ya kuweza kupata hiyo huduma yetu. Mfumo wetu ni rafiki sana, anaweza akatumia kwa kutumia kompyuta, anaweza akatumia simu yake ya mkononi popote alipokuwa pale, akafanya maombi yake na akafanya malipo pale pale, atapokea control number pale pale. Baada ya kukamilisha malipo yake, atakuja katika ofisi iliyopo karibu yake katika mkoa ambao yupo. Tuna ofisi katika mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo atafika katika ofisi iliyopo pale ya idara ya usimamizi wa mali za serikali katika Wizara ya Fedha na kuweza kuchukua leseni yake na kuweza kuendelea na huduma ambayo ameiombea leseni ya uendeshaji minada na udalali. Gharama zake ni nafuu sana, kwamba kwa mwaka atalipia 150,000 na kwa miezi 6 atalipa 75,000. Tunatoa leseni kwa mwaka, sio mwaka wa fedha, tunatoa kuanzia Januari mpaka Disemba na kuanzia mwezi wa 6 mpaka Disemba, aidha mwezi wa kwanza mpaka wa sita. Kwa hiyo hivyo ni vipindi ambavyo tunakuwa tunatoa leseni yetu.
Hali ya mwitikio wa wananchi kupata huduma hiyo ikoje?
Mwitikio ni mkubwa sana ndugu mtangazaji, kwa sababu tunapata wateja wengi wakiuliza kutaka kufahamu utaratibu wa upatikanaji wa hii huduma na jinsi gani ya kuweza kuendesha hizi huduma, kwa sababu wengi walikuwa hawafahamu upatikanaji wa hii leseni, hawajui inapatikana wapi, hawajui ni kiasi gani ambacho inahitajika. Kwa hiyo tunashukuru wanakuja kututembelea na tunawapa elimu hiyo ili waweze kuendelea kutumia hii huduma. Kitu kikubwa ambacho tuna wasii wa Tanzania, tuna wasii wakulima, wafugaji, Ambayo haya maonyesho yamewalenga zaidi, na ndio tumewaletea hii huduma na wananchi wengine kwamba kuhakikisha kwamba wanafanya biashara na wale madalali ambao wamesajiliwa, wale wote ambao wanafanya nao kazi, uuzaji wa mifugo, uuzaji wa mazao na biashara nyingine, wahakikishe kwamba za minada, wahakikishe kwamba wana leseni halali ambazo zinatolewa na Wizara ya Fedha na Mipango, ili kwamba ile shughuli wanaoifanya iwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kutokuwa na leseni halali ya uendeshaji wa minada ni kwamba ule mnada unakuwa ni batili, ambapo kunakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kutokea, kwa sababu mnada unakuwa utambuliki, haupo kisheria, kwa sababu yule mwendeshaji hana leseni ambayo ni halali, haitambuliki. Kwa hiyo tunahamasisha sana kwamba waweze kutumia waendesha minada madalali ambao wamesajiliwa, wana leseni kutoka leseni hai, sio leseni tu, leseni lazima iwe hai kutoka Wizara ya Fedha na Mipango. Wanaweza wakatambuaje? Katika website yetu, katika mfumo wetu ule, kuna sehemu pale ambapo tumeweka madalali wote ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo ataingia katika ile tovuti yetu pale ya wizara, alafu ataenda katika ile quick link, ataona registered auctioneers wote ambao wako Tanzania. Kwa hiyo kama yupo pale, ina maana kwamba yule mwendesha mnada hajasajiliwa. Kwa hiyo kwamba kama ataendesha shughuli yoyote ya uendeshaji minada na udalali, ile shughuli yake itakuwa batili.
Wananchi watarajie nini?
Wananchi watarajie huduma nzuri, kwa sababu tumewasogezea huduma ya upatikanaji wa leseni, kwamba hawatakuwa kwamba wana uwezo wa kusafiri tena kuja Dodoma. Kwa hiyo watapata huduma katika mikoa yao pale pale walipokuwepo, watalipia leseni zao na watachukua leseni zao katika kipindi kifupi. Na kikubwa hasa nawasisitiza waweze kutumia madalali ambao wamesajiliwa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nasajilia, kwa sababu usipomtumia dalali ambaye hajasajiliwa ni kwamba mnada unakuwa batili. Nasisitiza sana katika swala la kutumia mwendesha mnada ambaye amesajiliwa.
Nane Nane imeanza sasa, wanaokuja hapa pengine wakifika hapa mmejiandaje kuwapa elimu?
Elimu tumejiandaa vizuri kwamba tuna vipeperushi na mimi nipo na waeleza jinsi gani ya kuweza kutumia mfumo na changamoto zote ambazo wanazikabili kwa kuweza katika utumiaji wa mfumo. Tunashirikiana nao na waonyesha jinsi gani ya kuweza kutumia, jinsi ya kuattach, kuambatisha viambatisho vyote ambavyo vinahitajika, na kama kuna ujazaji wa fomu, kama kuna mapungufu yoyote na kuwa nawaeleza. Lakini na pia kwamba tuna namba zetu ambazo tumezitoa kwa ajili ya maulizo, kwamba pale wanapokuwa wamekwama, kwamba kuna shida yoyote, wanatupigia simu muda wote kwa ajili ya kuweza kuwasaidia.
Labda kwa kuondoka sasa hapa, jambo lako la muhimu ni lipi hasa kwa mwananchi wa Tanzania?
Kitu muhimu sana, bado naendelea kuwasisitiza Watanzania kuweza kutumia waendesha minada ambao wamesajiliwa, wanapatikana katika tovuti yetu ya Wizara ya Fedha, katika quick link yetu ya GAMIS pale ataona registered auctioneers wote ambao wamesajiliwa Tanzania, ambao wana leseni hai watapatikana pale. Hao ndio waweze kuwachagua kwa ajili ya kufanya nao kazi, kwa sababu kwa kufanya kazi na mwendesha mnada ambaye hajasajiliwa, ina maana mnada unakuwa ni batili na ni kinyume na sheria ambayo ipo.
Tanzania, hasa wewe mkazi wa mikoa hii ya nyanda za juu kusini, hiyo minada tutakuwa bado tukiendelea kukupa elimu na taarifa sahihi kuhusiana na minada hiyo, kwa sababu leo hii tunakupa tu picha kwa kifupi, tukisisitiza wewe mwananchi kuweza kufika katika eneo hili la jengo la Wizara ya Fedha, na tumekuwa tukitafakari kidogo kupitia idara hii ya usimamizi wa mali za serikali katika jukumu lao la msingi sana la usimamizi na utoaji wa leseni za uendeshaji wa minada. Mwenyeji wangu alikuwa George Z Kilo, yeye ni afisa msimamizi wa mali za serikali. Sasa kwa sasa niseme hadi wakati mwingine, Ndalini Media popote tunakufikia. Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika Maonesho ya Kimataifa ya Kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.